Habari hii inatokea mkoani Arusha, jijini Arusha. Ripoti mwandishi msomi inaitwa Korumba _Baba. Kamati ya Kudumu ya Bunge Uwekezaji wa Mitaji ya Umma imetembelea na kukagua miradi ya kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira katika jiji la Arusha. Kamati hiyo imetembelea maeneo ya Chekereni na Murieti na kukagua mradi mkubwa wa maji unaogharimu kiasi cha fedha shilingi bilioni 520. Mwenyekiti wa bodi ya AUWSA Mhandisi Richard Masika hapa anaielezea kamati hiyo namna ambavyo AUWSA inatekeleza majukumu yake ya kusimamia miradi mbalimbali.
Kwanza nianze kwa kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya PIC pamoja na waheshimiwa wabunge wote ambao ni wajumbe wa kamati hii kwa kuja kutembelea mradi wetu huu ambao kimsingi ni mradi wao. Mpaka sasa hivi utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 82, lakini tayari wananchi wameshaanza kuona manufaa yake na kunufaika nayo. Hapa tulipo tuko katika sehemu ya pili ya mradi, tunaona kwamba haya mabwawa tayari yanapokea na kusafisha kiasi cha lita milioni 11 za maji machafu kwa siku, ambapo mwanzoni haya maji yalikuwa yanaingia kwenye mifumo tofauti ya kusafirisha maji bila kusafishwa. Kwa hiyo yalikuwa ni hatarishi na yalikuwa yanaharibu afya za wananchi. Lakini upande wa pili ni upande wa maji safi. Upande wa maji safi mpaka sasa hivi tumeshafanikiwa kuingiza zaidi ya lita milioni 17 kwenye mfumo. Mwanzoni tulikuwa na lita milioni 40, tumeongeza lita milioni 17 tayari, pamoja na kwamba mradi haujakamilika. Na hiki kiasi kilichoongezeka kinatoka kwenye visima ambavyo visima 11 ambavyo viko maeneo ya Seed Farm kwa kaskazini mwa mji wa jiji la Arusha. Maji ambayo yanatoka kule maeneo ya Hai, maji moto tunapaita hivyo, pamoja na Mbuguni Valeska na hapa maeneo ya Makumira bado hatujaanza kuyatumia rasmi kwa sababu kuna kazi ndogo ndogo ambazo zinakamilishwa, ila ifikapo mwisho wa mwezi Juni ya mwaka huu tayari hayo maji tutaanza kuyatumia. Kwa hiyo tayari wananchi wameshaanza kuonja manufaa ya mradi huu, wananufaika nao, na hasa wale ambao wanaishi maeneo ya Murieti na maeneo ambayo yako kusini mwa barabara hii mpya ambayo kwa hapa Arusha inafahamika kama bypass. Naishukuru sana serikali na hasa awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumepata sapoti kubwa na hatujapata kikwazo chochote kile ambacho kingeweza kutupa visingizio vya kutokutekeleza huu mradi kama ulivyokuwa designed na unavyotakiwa kutekelezwa.
Kwanza kabisa kwa niaba ya kamati ya Bunge ya Kudumu ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma, leo tumefika hapa kukagua mradi huu ambapo serikali kupitia AUWSA imewekeza shilingi bilioni 520 kwenye mradi mkubwa wa maji. Mradi huu una maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni upatikanaji wa maji safi na salama kwenye jiji la Arusha na maeneo yanayozunguka, ambapo jumla ya visima 56 vimechimbwa na lengo lilikuwa ni kuongeza upatikanaji wa maji toka lita milioni 40 kwa siku mpaka lita milioni 200 kwa siku. Mahitaji ya sasa jiji la Arusha ni lita milioni 109. Lakini eneo la pili, eneo hilo la kwanza lina maeneo matatu, kwa maana uchimbaji wa visima, usambazaji wa maji, kuongeza watumiaji wa maji kutoka watu takriban 325,000 mpaka watu 600,000, na eneo la tatu kuongeza mtandao wa usambazaji wa maji ambapo jumla ya kilomita 600 za mabomba zimejengwa. Eneo la pili ni usafi wa mazingira kwa maana maji taka, ambapo ndo tuko kwenye eneo hili, ambapo mtandao wa kilomita 226 za maji taka zimejengwa na lengo lilikuwa ni kuongeza huduma ya maji taka toka asilimia 7.2 ya sasa mpaka asilimia 30. Kazi hiyo imefanyika kwa asilimia kubwa na mmejionea hapa. Na eneo la tatu ni eneo la kujenga uwezo wa taasisi yenyewe, ambapo eneo hili ofisi tatu za kanda zimejengwa, Mushono, Lemara na Murieti, na makao makuu ya taasisi yenyewe. Lakini mafunzo ya watumishi, vitendea kazi kama magari, kazi hii imefanyika. Lakini sisi kama kamati tumejionea kazi kubwa sana imefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Chukue fursa hii kwa niaba ya Bunge kuipongeza sana serikali kwa kazi kubwa walioifanya. Kazi hii ipo asilimia 82, lakini matunda yake tumeanza kuyaona. Zamani maji taka ya jiji la Arusha yalikuwa yanapelekwa pale karibu na breweries, Lemara, ambapo uwezo wa matanki yale ilikuwa ni kusafisha lita milioni 3,500,000 kwa siku, lakini ilikuwa ameshazidiwa anafika mpaka lita milioni 6 kwa siku, na matokeo yake yalikuwa yasafishiki. Mradi huu hapo unatakiwa kusafisha lita milioni 22 kwa siku, na mpaka hivi tunavyozungumza wanapokea lita milioni 11. Kwa hiyo utaona tunaweza kuexpand jinsi mji unavyozidi kukua. Kwa kipekee, kwa niaba ya kamati ya bunge ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji, ambao ndio kazi yetu hii kuangalia fedha za umma zinavyowekezwa, tuipongeze serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa, lakini tuipongeze bodi, mwenyekiti na bodi yako na management, mtendaji mkuu na watumishi wenzako kwa kusimamia kazi hii kwa uadilifu mkubwa. Maeneo tuliyopita mpaka sasa tumeona kwamba kazi hii wenye kazi yao, maana employer, kwa maana serikali, kwa niaba ya serikali, wanajua wanachokifanya na wanasimamia makandarasi. Kandarasi nzima, kwa maana mradi mzima una kandarasi ndogo ndogo 11 ambazo zimefanya jumla kuwa na wakandarasi 15, maana wengine wamefanya JV kwenye miradi hii, na wote katika hatua mbalimbali, wako waliomaliza na wako katika hatua za mwisho za utekelezaji.
Kwa jina naitwa Mhandisi Justin Rujomba, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha. Tunashukuru leo tumetembelewa na hii kamati, imekagua miradi yetu na pongeza utekelezaji mahali tulipofikia. Sisi kwa upande wa management, cha msingi ni kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya mradi, na malengo ya mradi ni kuhakikisha kwamba wananchi wa jiji la Arusha na maeneo yote wanapata huduma ya maji safi na salama, na kuhakikisha kwamba tunaweka mji katika hali ya usafi, tukimaanisha kwamba kuwa na mitandao ya uondoaji wa maji taka katika jiji letu la Arusha. Na cha pili, kuhakikisha kwamba mradi tunazingatia kitu kinaitwa value for money, sio kwamba mradi upo na hauendani na gharama za mradi zinavyokuwa. Kwa hiyo na hilo tunazingatia. Na la mwisho ni ubora wa mradi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.